Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu, aliyoko mbele yako ni Latifa. Latifa mke wa Hasani. Huyu dada anapitia tuseme ni majaribu mengi sana. Ametoka huku, ameenda huku, ameenda hivi, ameenda vile. Dada, habari ya saizi?
Salama, sijui nyie.
Sisi tuko vizuri kabisa. Pole.
Asante, mi nishazoea haya, kwangu ni mojawapo ya maisha.
Matatizo hayazoeleki lakini.
Hayazoeleki, lakini nafikia sehemu yanakuwa kwako ni mojawapo ya maisha yako, yaani kwamba ni kitu ambacho kwako ni cha kawaida.
Wewe ulishazoea matatizo.
Yaani matatizo kwangu mimi ni mojawapo ya familia yangu, kwa sababu leo na raha, kesho ndo hivyo, ndo kama hivi mnavyoniona.
Pole sana.
Asante.
Nimepata habari kuwa Hasani anaumwa. Vipi?
Hasani kweli anaumwa, na hapa unavyoona tuko kwenye matatizo mazito sana. Hasani anaumwa na hapa unavyoona tumefungiwa ndani na mama yake, imradi tuendelee na tiba kwa sababu tulikosea masharti.
Masharti gani hayo?
Masharti tuliokosea, tulikuwa tutakiwa kukutana kimwili mimi na Hasani mpaka dawa zile amalize zile kinga ambazo alikuwa anatakiwa amalize. Lakini sasa tukawa tumekutana kabla. Kwa hiyo baada ya hapo ndo matatizo yalipoanzia. Hasani kawa kama vile chizi sio chizi. Kwa hiyo hapa alipo amefungiwa ndani, kuna dawa anaendelea kutumia. Mimi na yeye tunaendelea kutumia, ambapo amezileta mama Hasani huyo huyo. Tukishazimaliza ili tuweze kwenda kuendelea na maisha yetu. Lakini bado mambo ni sio mazuri.
Kwani kipindi Hasani anarudi kutoka Ngende, si kuna masharti yalikuwa yameshawekwa wazi?
Kweli kuna masharti yalikuwa yameshawekwa wazi, ila si ni binadamu. Tulivyoonana wenyewe tukajipa moyo na yeye bwana, hazitazuru hivyo, labda kwa siku moja au siku mbili, kwa hiyo labda tufanye hivi, kisha hapo tutaendelea nazo. Kumbe ndo tunakosea. Zile dawa alitakiwa ni kabisa asishiriki kitu chochote mpaka aje kuzimaliza. Kwa hiyo sisi tukawa tumeshirikiana kabla zile dawa nini kumaliza, ndo maana mambo yote haya yametokea.
Kwa mlivyoonana naye mlikubaliana mfanye mara ngapi?
Kufanya mara ngapi vipi jamani? Mimi ni mume wangu yule, mimi mke wake. Kwa hiyo kufanya mara ngapi hiyo mimi siwezi kusema. Tunaweza tukafanya tunavyojua sisi hata mara 10, lakini tunavyojua sisi wenyewe. Kwa sababu hiyo
Si lengo msivunje masharti zaidi?
sisi yani kwa sisi wenyewe yani kwa masharti kabisa tulishaweka pembeni. Tukawa tumeamua sisi wenyewe kama sisi wenyewe tu spend, tu enjoy, tule good time. Kwa hiyo baada ya kusema masharti mengine tukawa sisi hata hatuyawazi wala kuyakumbuka nyuma. Sisi tulikuwa tunaangalia ni mapenzi yetu tu basi. Hayo mengine tulishaweka nyuma mpaka hapo, na ndo tulipokosea masharti.
Kwamba ulikuwa umemisi sana Hasani.
Hata yeye mwenyewe alikuwa amenimisi.
Yule si alikuwa kule kwa Mama Hadija, alikuwa ni enjoy tu na yeye.
Hata alikuwa enjoy. Yule alikuwa amefika kule tu kama MSUKULE, alikuwa hafanyi kitu chochote. Hamna kuenjoy kokote.
Lakini mwisho wa siku Mama Hadija mwenyewe alisema nilikuwa nampa yote yote, ndio maana Hasani alikuwa anapenda.
Hamna lolote. Alikuwa angekuwa anampa yote yote au angekuwa anamfanyia hivi, asingenimisi kiasi hicho, sababu hivyo vingekuwa sio vitu vigeni kwake.
Kwa kumbe Hasani alikuja akakutana tena na vitu vigeni. Mbona hatari?
Hatari tena kamili.
Lakini najua kabisa kwamba kuvunja masharti ni kosa, na je ingetokea zaidi ya hapo ingekuwaje?
Ni kosa, na kulirudia kosa huwezi kulirudia tena endapo ushalifanya kosa. Kwa hiyo sisi tunachokisema hapa, au tumekuja tukumwambia mama mkwe wangu labda kama ananiona, aweze kutusaidia kama alivyosema, tofauti aweke pembeni, kama yeye kweli yuko tayari kutusamehe sisi wanae, basi atusaidie sisi tuweze kupona, tutoke hapa mahali tulipo, ili turudi tukae tuendelee na maisha yetu kama ilivyokuwa mwanzo. Sababu sisi tunachohitaji ni kupona, tuendelee na mapenzi yetu. Haya mambo mengine sisi hatutaki hata kuyajua. Sababu mzazi wangu mimi anaongea, Mama Hasani anaongea, useme wao ni wazazi. Kwa kama ni wazazi basi wao watabakia kuwa wazazi, watasimamia kwenye upande wao wa wazazi. Na sisi kama wapenzi tutasimamia kwenye mapenzi yetu, kwa sababu tunapendana. Msimamo wetu ni ule ule, sisi tunapendana. Wao walumbane wafanye nini, walumbane tu, lakini sisi tunapendana. Tunachohitaji sisi ni tupone, Huku tulipo tuweze kurudi tuendelee na maisha yetu. Basi hamna sana.
Bado mnapendana. Unapendana na MSUKULE.
Sio hata MSUKULE, yule sio MSUKULE kwa sababu mbona anakaa naye ndani, mimi mwanizuru chochote. Ila isipokuwa tu kuna vitu fulani tu hajapona, hamna vichache sana. Lakini sio kusema ni MSUKULE labda anaishi na zombi ndani, hapana. Ndio ningekuwa nalala naye na amka naye, maana nalala naye humu na amka naye na kibosi, hamna madhara yoyote anayonidhuru, sema isipokuwa kutibiwa akamaliza dawa lazima.
Asho anapiga fresh.
Kwa sio tumepumzika. Tunaangaliana tu kwanza ni kuuguzana mpaka hapo atakapopona.
Sasa wewe unahusikaje kwenye hayo madawa? Kwa sababu unaona Mama Hasani amekuja, nasikia ameamua kuwatibu wote, lakini mgonjwa ni mmoja ambaye ni Hasani. Wewe umehusikaje hapo?
Unajua lile kama ni tego tayari mimi kashanipa, sababu tayari ni mtu wangu ambaye nimeshashirikiana naye. Kwa hiyo kama nimeshirikiana naye, kama alikuwa kweli ana matatizo kwenye mwili wake, na mimi tayari nini nimeshayapata kutokana na nishashirikiana naye. Kwa hiyo lazima kama ni tiba tupate wote. Haiwezekani akapata mtu mmoja. Na ndio hicho mama mkwe wangu anachokifanya.
Lakini dada Latifa, mwanzo wewe ulikuwa ni mtu wa imani, uliokoka, lakini baada ya kukutana na viboko, fimbo za usiku, umelala unakutana na fimbo kama zote, ukayumba kidogo, lakini mimi nilijua utarudi kwenye imani yako.
Imani yangu mimi ipo pale pale kwa sababu Mwenyezi Mungu mimi namuamini siku zote na saa yote, na hata hapa nilipokaa namuamini Mungu wangu. Na nikisali nasali kwa nafsi yangu kwa kumuomba nani? Mungu wangu mimi mwenyewe. Mungu sio mpaka uende makanisani uhubiri ufanyeje. Hapana. Wewe mwenyewe imani yako kuelekezea kwamba Mwenyezi Mungu yupo, basi yupo, utakaa utamwabudu siku zote na mahali popote pale. Sio mpaka uende makanisani watu wakuone umebeba mabibilia au uende msikitini uwe umebeba juzuu, umebeba msaafu ndio watu wakujua kama wewe kweli unasali. Hapana. Imani ipo popote pale endapo unamtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi ninachokisema, hao wenyewe wanaoenda kusali muda wote na masaa yote wanafanyiwa vitu kama hivyo na wanakuwa hawana imani. Tolee tu mfano mtu kama labda mama yangu anakuwa na kinyongo na mtu, na kati yeye anasali na Mwenyezi Mungu anasema wewe hutaki kumwekea binadamu mwenzio nini? Kinyongo. Kwa hiyo sasa hapo imani ni ipi? Yani sijaelewa. Na maana ninarudi pale pale nasema imani ni wewe mwenyewe unavyomtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu akakujibu kwa imani yako, tayari ushasali.
Sasa kama unamtegemea Mungu, tukio limetokea mara moja pap, kwa nini usingekimbia ukamuita mchungaji akaja akakusaidia kuliko kwenda kukimbia tena kuanza mara mwoge madawa mara mfanyeje? Kwa nini usingekimbilia hata kwa wachungaji?
Na hiyo unaosema kumuita mchungaji tayari tena ndo tunarudi kule kule kwamba ina maana wewe huwezi kumuomba Mungu wako mpaka ukamuite mtu aje akusaidie kuomba. Kwa sababu mimi mwenyewe nishajiwekea kwamba kuomba mwenyewe naweza, na hata kama vile tunavyo labda tunavyoenda kule kwa waganga kuoga zile dawa kufanya nini, ni Mungu pia, bila yeye kujibu kwamba zile dawa zifanye kazi, haziwezi kufanya kazi. Kwa hiyo tayari huyo ni Mwenyezi Mungu pale pia ninayemtegemea mimi.
Lakini kule kuna mizimu kule.
Ni kweli, lakini kumbuka sio mimi nenda kwa sasa hivi kwa kwenye mizimu. Sisi tunasaidiwa tu. Kwa sasa vitu vingine unakuwa unashindwa kukataa kwa sababu yule ni mama tayari kaja kusema nikifanya hivi nikifanya hivi, na kwa mnatoka huko mahali mlipo, basi na sisi tunafuata kwa sababu hitaji letu sisi ni tupone.
Kwa hiyo unataka kuniambia mbali ya hizi dawa unazoogea, ila wewe bado maombi unapiga sana.
Mimi namuomba Mungu wangu bado usiku na mchana.
Lakini mbona nasikia Mama Salama kasha kuingiza kwenye chama za ndani ndani, lakini
Wala hamna hata cha kwenye chama wala nini. Mimi yule Masalama shoga yangu tu ushauri mbalimbali basi. Hana hata chama wala nini shoga yangu yule.
nasikia ana mizigo
Ana wala ana, wanamsingizia tu. Ili mradi tu nao wapate kiki kupitia yeye. Lakini hana hata hayo mambo shoga yangu.
mwenyewe, nasikia amejilinda sana. Kwa hiyo ukienda vibaya vibaya unadondoka mwenyewe,
Kujilinda kama mtu kajilinda mwenyewe binafsi kwa ajili ya mambo yake ni jambo la heri.
kwamba wewe haujajilinda.
Sijajilinda, ningejilinda yote asingenikuta. Na mimi na maana watu wangekuwa wakija basi wanagota au wanakwama. Lakini mbona hawakwami? Wakija wanaingia tu maana mwili wao.
Mbona hatari.
Hatari, tutafanyaje sasa? Na sisi tunamtegemea Mungu.
Kwa hiyo wewe upo upande upi? Kwa sababu bado yani bado hatujui upande wako, piga maombi, lakini baadaye utasikia tunapelekwa ngende.
Maombi tunapiga na ngende pia tukipelekwa tutaenda, kwa sababu tayari sisi tuko kwenye matatizo, tunahitaji kupona tu hapa na sio kitu kingine.
Kwa hiyo saizi wewe unaishi kwa kuchanganya vitu ili mradi upone.
Hivyo hivyo.
Sasa hapo kwa nini usibaki njia kuu ukachagua bana, mimi nataka nitumie hiki, mimi nataka nitumie hivi? Kwa nini usibaki njia kuu ukachagua kimoja? Shika mbili moja mponyoka.
Sisi ni watoto tu, tunabakia kuwa watoto, tunasikiliza wakubwa.
Mnasikiza wakubwa. Dada Latifa, jana kuna tukio limetokea. Hilo tukio limewashangaza watu wengi sana. Lakini ukiachana na habari ya Hasani, mama yako mzazi kama unavyofahamu alikuwa anagomba sana, anapendi, anachukia, lakini akasema hapana, ngoja nikunje moyo niende nikamsalimie mwanangu kwa sababu ana mume wake anaumwa, anateseka. Huyo ni mwanangu, siwezi kumwacha, damu ni nzito kuliko maji. Lakini alipofika nasikia ukaishia tu kusimama mlangoni na kumwangalia, ukarudi ndani. Hicho kitendo kwako wewe kimekaa vipi na ulijisikiaje kuona mama yako mzazi unamfanyia hivi?
Mimi sijamfanyia vile eti kwa sababu labda ni vipi, ila kwa muda ule kusema ukweli nilikuwa sina kauli yoyote ya kuongea kutokana na masharti jinsi nilivyopewa, kwamba mtu yoyote atakaye kuja hapa hamna kuongea naye kitu chochote, wala usimjibu kitu chochote. Sasa wewe inabidi ufuate masharti mradi upone. Sasa mamangu kaja kweli, nitamani nimsalimie, nitamani niongee naye, lakini nilishindwa kutokana na nini? Na masharti. Sikuwa na uwezo wa kuongea naye mimi pale, nimwambia hata mama shikamoo au mama hivi na hivi, nilikuwa nashindwa, ila sio kama nimependa, ila ni masharti ya dawa.
Lakini mama analalamika, anasema ni dharau, umemuonesha dharau juu ya dharau.
Kwa yeye ataona ni dharau, lakini sio dharau. Mimi namheshimu, nampenda mama yangu, ila zile zilikuwa ni dawa. Kwenye dawa ambapo unapewa masharti, mbona leo mimi nimekuja na nyinyi nimewaita wenyewe ili tuje tuongee? Kwa sababu tayari yale masharti ambayo nilikuwa nimepewa siku ya jana yalikuwa yamefanya nini, yameshaisha. Leo ni siku nyingine, labda nimeruhusiwa niongee na watu, nifanyeje? Kwa hiyo sasa yeye labda alikuja tayari nikiwa nimeambiwa labda usije ukaongea na mtu yoyote. Sasa nikiangalia ni mamangu, nibidi nifungue tu mlango, nitoke nimwangalie alafu nirudi ndani. Ila kwa mtu mwenye akili tu angejua kabisa hapa mwanangu kutakuwa kuna kitu.
Kwa mama anaruhusiwa kuja.
Asingekurupuka. Ana uwezo wa kuruhusiwa kuja akanisalimia, tukaongea mengi tu. Ila kwa jana kweli ilikuwepo ni masharti.
Haoni kama italeta shida yeye akikutana live na mama Hasani?
Wale ni watu wazima, wakileteana shida ni wao wenyewe, kwa sababu hapo palipofikia walikuwa wanahitajika wakae chini wayaongee wakiwa kama wazazi, wayaongee maswala yaje yaishe, yafikie mwisho ili sisi tuweze kupona tuendelee na maisha yetu. Wao wakisema wananuniana kila siku mara hivi mara vile, inakuwa haipendezi.
Shida sio kununiana, shida yule ni mtu wa maombi, huyu ni mtu wa madawa sana. Kwa mama Latifa anaweza akaja akasema aje kukusalimia, akasema hem, tusimama tuombe kidogo. Haoni kama italeta mgogoro ndani ya nyumba?
Ndio hiyo, si unajua tena mizimu huku maombi vinakuwa viendani kwa kweli. Yeye kaja kwenye nyumba ya watu, yeye aje kama yeye asalimie, ikiwezekana, kama kuna uwezekano basi mimi mwanaye anichukue kama anavyosema mwenyewe, twende huko kwenye maombi. Kama haiwezekani basi aniache tu hapa hapa, mimi nitibie na mama Hasani, tutarudi tutaendelea na maongezi yetu kama ilivyokuwa zamani.
Sasa kwa nini wewe usimfuate? Maana kulingana na tukio lilivyomtokea jana kakata tena tamaa. Kwa nini wewe ndo usimfuate ukaenda ukamwomba msamaha ukamwambia mama, kilichotokea kilikuwa ni hivi na hivi?
Mimi siwezi kumfuata kwa sasa hivi kwa sababu nina vizuizi nishawekewa na mama mkwe wangu, kasema kwamba mimi nisitoke humu mpaka endapo dawa zitakuwa zimeshamaliza kazi ndo niondoke. Kutokana na dawa tulivyoanzishwa, tumeanzishwa mimi na yeye Hasani. Kwa hiyo siwezi kutoka.
Mbona umetoka nje na sisi tumekuja tumeonana na wewe? Kwa nini umetoka nje na umesema umeambiwa usitoke huko?
Kutoka sio kwa staili hiyo unaosema wewe. Yaani kutoka niondoke kabisa eneo la nyumbani kwangu, niende labda hadi upande wa pili, wa tatu hivyo. Lakini kama nimetoka tu nimekaa maeneo ya hapa nje kwangu, nimeongea, nimefanya nini, sikatazwi.
Basi sawa, ila nasikia mke mwenzio mama.